Lako nishaifanikisha, inatakiwa utoe.
Hilo ndo la kuniuliza wewe.
Yaani mimi kwanza mpaka najilaumu wewe mwanamke, sijui nime
Mganga. Mimi kwangu kafara ni kitu kidogo sana kwangu.
Unaosema ni ya kweli.
Kafara tena.
Hiyo kuhusu pesa ya matumizi usijali.
Kazi? Kazi amepata wapi huyu?
Ndo hapo hapo nyumbani kwake.
Safi, poa.
Kinachotakiwa, kaza imani yako, usiogope vitisho. Najua utatishwa na wengi.
Wakati mwingine shemeji, inatakiwa mshawishi rafiki yako atafute kazi.
Hauwezi kunipangia sehemu ya kwenda hata siku moja. Bwana akisema amesema.
Kuna mganga fulani katika hiki kijiji anaitwa mganga Nterera.
Ndoa ya masikini haina amani.
Ila lengo kubwa tu ni kutubu na kumwamini aliyekuumba, kwa sababu inaonekana haumfahamu aliyekuumba.
Naona baza huwezi kunisaidia. Bora niache niende.
Kwa nini watu wanapotea hivi? Kwa kweli Yeremia alimaliza kusema kwamba hatua ya mwanadamu hawezi kuiongoza yeye mwenyewe, kwa sababu mwanadamu siku zote huwaza upumbavu na kuwazia mali tu. Mungu wasaidie watu wako, kwa kweli wamepotea, hawawezi kujiongoza.
Nini? Unataka kusemaje?
Tumeishi na wifi miaka yote hata mtoto hawajapata. Kwa nini sasa?
Unamuita shangazi eh?
Naam, ito shangazi bwana.
Au sijali, huenda Mungu bado hajatupatia. Lakini ipo siku tu na sisi tuta nani?
Oh!
Hey, sasa
1,000,000 kaka. 1,000,000 kabisa kaka. Hakika wewe ndo rafiki yangu. Yaani mpaka najifikiria kwamba sijui kwa nini. Sikukubali mwanzo, pengine labda shida zangu zingekuwa zishaisha kitambo sana kaka. Vizuri sana, vizuri sana.
Ni
Nashukuru sana, nashukuru sana kakaangu.
unasikiaje nikwambie kitu?
Naam.
Yaani pesa kwangu ndo maji ya burudani. Na pesa mimi inavyoniendesha, yaani natamani ninunue ndege.
Kweli, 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 kweli.
Unaona? Ila sasa hivi
I say.
jisikie huru, jisikie huru, jisikie amani, jisikie faraja kubwa mno.
Sawa kabisa kaka. Vizuri sana.
Mimi nipo kwa ajili yako.
Vizuri sana kaka. Naomba unisaidie maji ya kunywa kaka.
Raja, maji tu.
Naam kaka. Ndiyo, maji tu kaka.
Yaani umeona usikumizie kizito kilichoingia mwilini mwako. Haya, haina shida.
Ndoa ya masikini haina amani. Maelewano hakuna,
Hawa nao hata hawajatoka shamba.
haina amani. Ndoa ya masikini haina amani.
Bwana nipigie. Akipokea.
Mbona hapokei simu? Pokea basi haraka sija kanikuta mume wangu. Halo. Mambo. Nimekumisi. Kweli. Acha basi. Aha, kweli. Haya. Leo usiwaze mpenzi wangu, sawa? Ninavyokupenda. Subiri, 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 yamefika. Haya nayo yamefika, umeelewa? Haya.
Juice labda unaweza kutumia.
Hapana, mimi maji tu kaka.
Okay, basi poa. Wewe nikufuatie.
Pesa, pesa, pesa.
Ningekuwa ni mimi. Ila nikiishi naye vizuri huyu, naweza kanitoa kwenye shida kabisa. Na yule Naila ataenda kunikoma sana kijijini. Naye milioni 1. Sija kujikuta hapa nikaonekana mshamba.
Oh, haya hapa Raja. Haya hapa Raja.
Oh, vizuri sana kaka. Vizuri sana kaka.
Ah, najisikia upo nyumbani na kuna mtu hapa alikuwa ananisumbua sana toka muda mrefu.
Sawa kaka. Sawa kaka.
Kunywa tumia maji niongee naye. Oh, alo, Alfonsi. Ule mzigo umeshatua? Ule mzigo ambao nilikuwa nakwambia jana. Ah, sasa kesho mimi naweza nikaenda Dubai kule. Nikaenda nikafuata mzigo wangu, umeshatiki. Oh, basi poa. Sawa, nikutakie mchana mwema. Aya, sawa sawa. Ah, watu bana. Sasa mimi nishatuma mzigo bana.
Wewe dadangu, sikia. Ingiza ndani bwana.
Marahaba, marahaba, ujambo?
Wewe sikia. Nasikia? Hebu kutwa napika, nienda hapo kwa rafiki yangu sawa, nikufuatie mboga narudi. Kutwa umeweka sufuria la ugali hapo sawa?
Basi poa kaka.
Ufanye haraka haraka sasa, maana nikimuuliza huyu atakuwa matatizo tu. Ah, mamangu sijakuongelesha. Kwani nimekuongelesha wewe?
Nenda baba, nenda.
Ndoa ya masikini haina amani. Maelewano hakuna kwa sababu ya pesa.
Mzigo gani huo kaka?
Ah, mzigo huo la kampuni letu. Kwa sababu jana niliongea naye kwenye simu akaniambia anauleta wapi? Dubai. Sasa nilimpigia leo mchana simu akaniambia nitakupigia kesho jioni ndo leo. Kesho jioni ndo leo. Sasa nimeongea naye, amenipigia sasa hivi simu hapa, ameniandikia message, akanipigia simu nikamwambia kesho mimi naufuata mzigo wangu kule Dubai.
Sawa. Sawa sawa kaka. Maji ya baridi sana kaka. Da! Kwa vizuri sana kaka.
Unasema maji?
Ya baridi sana kaka.
Unajua mimi na mambo mengi sana kufanya.
Ah kaka. Naona muda wangu unaniruhusu kurudi nyumbani.
Sawa.
Na wewe kwa kuwa umeshanisaidia tayari, nilikuwa naomba nikuache.
Wewe kijana, ninakuona una matatizo sana kwenye ndoa yako, na hayo matatizo ulionao wewe, hayo ndoa yako itakuja kuvunjika usipojiongeza kufuata njia zangu, ndoa yako inakuja kufa.
Sikiliza kaka, na utanisamehe kama nitakuwa nakosea pia kukuuliza. Kwani wewe nani? Na umejuaje kama mimi na matatizo ya kwenye ndoa?
Yaani mimi nakuona hapo kuanzia chini mpaka juu. Maana mimi hapa nina uwezo nimepewa na mkuu Lucifer ninayemwabudu mimi. Nina uwezo mkali sana. Nina uwezo wa kubadilisha wewe nao ukaheshimika. Mimi ndo mganga Ntelela.
Sikiliza blaza, sio kwamba mimi nimekataa kuhusu hilo ombi lako, lakini mimi ninachowaza, wewe umejuaje kwamba mimi na matatizo kwenye ndoa yangu? Halafu pia umejuaje kwamba mimi na masikitiko na pia mimi ni maskini? Na wakati tu from nowhere tumekutana hapa barabarani. Wewe nani?
Mengineo tutazidi kuzungumza kaka.
Haina shida.
Vizuri sana kaka.
Mimi nipo.
Shukrani sana kaka.
Kesho naweza nikaenda Dubai. Labda unaweza ukafika hapo ukikuta kufuli lipo, shemeji yako mimi sina.
Dubai. Sawa.
Ulielewa hilo. Karibu sana.
Vizuri sana kaka.
Jisikie nyumbani, jisikie uko nyumbani.
Shukrani sana kaka. Vizuri sana kaka.
Haina noma, tupo.
Na mimi nakuchukulia kama ndugu kabisa kakaangu.
Shukrani. Karibu sana.
Goodbye.
Unajua mimi sikutoi. Mimi sikutoi. Wewe toka tu nje.
Oh, bila shaka kaka.
Okay, basi poa. Nikutakia usiku mwema.
Haya kaka.
Kesho Mungu akutangulie.
Shukrani sana kaka.
Haina noma. Haina noma.
Sitokusahau kabisa katika maisha yangu.
Jisikia amani.
Pesa, pesa, pesa. Umasikini
Hapa sasa naona kazi nimekaribia kumaliza. Mimi hapa nina uwezo wa kuona kitu ambacho kipo kwenye maisha yako. Kama hutaki mimi nikubadilishe kwenye maisha yako, ndoa yako itakufia. Na wewe mwanamke ambaye unamtegemea wewe kama ni mwanamke wako, mimi nitampoteza na utabaki hauna mke. Kijiji hiki chote hiki chote hiki kijiji hiki, mimi ndo natambulika mganga Ntelela.
Kama ukinihitaji.
Utapiga makofi mara tatu.
Mke wangu atanipoteza. Sikiliza blaza, kikweli ni mimi katika maishani mwangu yote, sawa, kwenye ndoa yangu mimi na matatizo, lakini siwezi kuona eti mke wangu nimempoteza kisa vitu fulani. Mimi hayo mambo kikweli mimi waga siyashabii sana hayo mambo kikweli. Mimi waga namtegemea Mwenyezi Mungu tu aliye juu.
Lazima tumpate mtoto wake.
nitakoswa vyote.
Laja umeisha. Nakupa siku hizi siku mbili za kujifikiria. Ukichelewa huyo mwanamke utamkosa, nitamuhifadhi ninapokupatiwa mimi, alafu tabaki hauna ndoa, ndoa ya maskini.
Masikini.
Ntelela Movies inakaribisha watu wenye vipaji vya kuigiza. Ewe kama una kipaji cha kuigiza, nafasi zipo. Ukitaka kukuza kipaji chako, ungana na Ntelela Movies. Kuonyesha kipaji chako, utapata nafasi ya kushiriki kazi zetu.
Kuonyesha kipaji chako utapata nafasi ya kushiriki kazi zetu.
Unakaribishwa kwa mawasiliano yetu 06 22 25 46 27.
Nyote mnakaribishwa, karibu sana.